Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sifa njema zote ni za Mwenyezi Mungu, Mola mlezi wa viumbe vyote. Ndugu wasikilizaji, leo ningependa kuelezea au kufafanua mada ya ile hadithi iliyopo katika Sunan Ibn Majah juzuu ya 3 kitabu cha 9 hadithi namba 1853 inayotambulika na Waislamu wengi kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba kama yeye angeruhusu mtu yoyote kumsujudu mtu mwingine baada ya Allah subhana, basi angewaamrisha wanawake wasujudu waume zao. Hadithi hii ipo katika tovuti ya sunna.com na imepewa kiwango au cheo cha Hasan. Yani hadithi Hasan ni chini kidogo ya hadithi sahihi. Hata mimi binafsi niliamini kwa muda mrefu kwamba hii hadithi ni sahihi au Mtume kweli alisema hayo maneno. Lakini kuna mwanachuo maarufu duniani aitwayo Sheikh Dr. Akram Nadwi ambaye ni asili ya Kihindi, anaishi Uingereza kwa miaka zaidi ya 30 na ni mkuu wa chuo cha Assalam, na yeye ni mtaalamu wa sayansi za hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Dr. Akram Nadwi ameieleza hiyo mada vizuri kutumia mantiki na historia ya sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na amesema kwamba hiyo hadithi ina tatizo. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusema kitu kama hicho. Katika hadithi hii Abdullah ibn Abi Aufa amesema kwamba wakati sahaba mmoja wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa jina la Muadh ibn Jabal aliporudi kutoka Sham, alimsujudu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomuuliza kwa nini akafanya hivyo, Muadh ibn Jabal akamjibu kwamba alipokuwa huko Sham aliona Wakristo wakiwasujudu maskofu wao. Kwa hiyo na yeye pia alitaka kufanya hicho kitendo kwa ajili ya Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Hapo Mtume alimkataza na akamwambia asifanye hivyo tena, na ndipo akasema kwamba kama angemwamrisha mtu yote amsujudu mtu mwingine baada ya Allah, basi angewaamrisha wanawake wasujudu waume zao, kwa sababu hakuna mwanamke atakayeweza kukamilisha jukumu lake kwa Allah hadi akamilishe jukumu lake kwa mume wake. Tuzingatie kwamba hiyo nchi ya Sham alipoenda Muadh ibn Jabal kwa sasa inaitwa Syria. Lakini tunaposoma historia na wasifu wa Muadh ibn Jabal tunatambua kwamba yeye alitumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda Yemen kama balozi na sio Sham au Syria. Na wakati aliporudi kutoka Yemen, Mtume alikuwa ameshafariki na khalifa alikuwa Abu Bakar radhiallahu anhu. Kwa hiyo haileti maana kwamba hayo mazungumzo yote yalifanyika kati ya Mtume na yeye baada ya yeye kurudi, kwani Mtume hakuwa hai tena. Ni baada ya Mtume kufariki ndio Muadh ibn Jabal alienda Syria au Sham. Mimi binafsi nimesoma wasifu wake mtandaoni kwenye Wikipedia na nimeona ni kweli alienda Yemen na sio Syria. Nimetambua pia kwamba kuna hadithi nyingine sasa hii katika Sahih al-Bukhari, hadithi namba 3038, ambapo Abi Burda amesema kwamba babake alisema kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwatuma Muadh ibn Jabal na Abi Musa kwenda Yemen na kuwaambia kwamba wasitumie nguvu kwa watu wa Yemen, ila wawe wapole kwao na wawasilishe habari njema kwao na pia wapendane. Katika hii hadithi neno Yemen imetajwa kabisa. Kwa hiyo ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kumtuma Muadh ibn Jabal kwenda Syria haipo sawa. Nukta nyingine ya kuzingatia ni kwamba Muadh ibn Jabal hakuwa sahaba wa kawaida, maana alikuwa mwanachuo na msomi aliyejua somo la sheria ya Kiislamu au fiqh.
Kwa hiyo inakuwaje kwamba alipoona tu Wakristo wakiwasujudu maaskofu wao, basi na yeye akaamua kumsujudu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bila kumuuliza? Kwani hakutambua kwamba hakuna mtu anayepaswa kusujudiwa ila Allah pekee? Haiwezekani kwa msomi kama Muadh Ibn Jabal kufanya kitendo kama hicho kwa maamuzi yake binafsi. Zaidi ya hayo, tujue kwamba katika Quran tukufu Allah amesema wazi kwamba wazazi wana daraja kubwa sana juu ya watoto wao, haswa, haswa mama, na kiwango cha heshima ni juu zaidi kuliko kiwango kile cha mwanamke kwa mume wake. Kwa hiyo haileti maana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aseme angeamrisha wanawake wasujudu waume zao kuliko aseme watoto wasujudu wazazi wao. Si hiyo tu, tunajua pia kwamba kama kuna binadamu anayestahiki kusujudiwa baada ya Allah ni mitume ya Allah, lakini hata mitume tumekatazwa kuwasujudu. Kwa hiyo tumeona kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam asingeweza kusema hayo maneno, kwani yangekuwa hayaendani na mantiki katika sheria ya Kiislamu. Chochote nilichokisema cha kweli na faida ni kutokana na msaada na mwongozo wa Allah pekee, na chochote cha kosa ni cha mimi. Allah pekee yake anajua bora zaidi, na yeye ndiye chanzo pekee cha nguvu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.